Jambo wapenzi watazamaji popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu ya kila baada ya wiki mbili, Mgeni Studioni. Leo niko na mgeni hapa ambaye nitampatia nafasi ya yeye ajieleze zaidi kumhusu yeye. Ni mtu ambaye anajulikana hapa nchini Ethiopia, ni mtetezi wa Kiswahili, anaitwa Imani. Imani, karibu. Labda ueleze kwa watazamaji wetu majina lako na ile kazi ulikuwa unafanya hapa nchini Ethiopia. Najua watu wa Ethiopia wengi wanakujua, labda kwa watazamaji wapya ambayo wameanza kutuangalia kuanzia leo, umweleze kumhusu wewe.
Asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi cha Mgeni Studio. Kama alivyoongea, jina langu naitwa Imani Yohani Paulo. Mimi ni mwanzilishi wa Jumuiya ya Kiswahili ya Ethiopia, lakini pia ni mwanzilishi wa kwanza kabisa wa kuanza kufundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Na jambo lingine, mimi ni mtetezi pia mkereketo wa lugha ya Kiswahili, lakini kwa upande mwingine pia mimi ni mwanaharakati mzalendo na mwanamapinduzi wa Afrika. Kwa hiyo kwa Kiingereza unaweza kusema kwamba mimi ni African Nationalist kwa ufupi, na nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa studio, ndugu yangu.
Asante, asante kwa kukubali mwaliko wetu hadi ukafika leo. Labda utueleze mengi kuhusu chama cha Kiswahili cha Ethiopia, kwa sababu wewe ni mwenyekiti na mwanzilishi wa chama cha Swahili cha Ethiopia, ile kwa kimombo tunaita Ethiopian Swahili Community. Tueleze mengi, labda ulianzisha wapi, kwa nini ulianzisha, na unatarajia labda kufanya nini mbele, na umetimiza nini tangu mumeanza hadi wa leo?
Kama ulivyogusia ni kwamba nimegusia pia ni kwamba mimi ni mzalendo wa Afrika, maana yake ni African Nationalist, na hatuwezi tukafikia muungano wa Afrika uliokamilika bila ya kuwa na lugha. Lugha ni kila kitu. Hapa Ethiopia nimesikia lugha wanasema ni means of communication ama ni njia ya mawasiliano, lakini hiyo sio kweli. Maana lugha inajikita katika uchumi, lugha inajikita katika siasa, lugha inajikita katika historia, lugha inajikita katika dini, lugha inajikita katika tamaduni, lugha pia kwa upande mwingine inaweza kuwa hata utambulisho wa mtu. Kwa hiyo lugha ni kila kitu. Huwezi ukafanya biashara na mtu ambaye huwezi ukazungumza naye ama huwezi ukaelewana naye. Kwa hiyo ndio maana shughuli tunazozifanya ni kujaribu kuona namna tunaweza kuleta watu wa Afrika pamoja, lakini pia na kujaribu kuona namna tunaweza kuwekea misingi iliyo imara katika muungano wa Afrika ambao wengi wetu tunausubiri kwa hamu tangu miaka mingi, United States of Africa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwanza imesababisha tujaribu ama tulete Kiswahili ama tujaribu kutoa chochote ambacho tunacho kwa ajili ya lugha ya Kiswahili. Sio kwa sababu labda tunataka kusambaza mila na desturi za Kiswahili, japokuwa hata hazipo ya Waswahili, hazipo anyways, kwa sababu ni mchanganyiko wa mila na desturi na tamaduni nyingi sana ambazo zipo ndani ya Kiswahili.
Ya Waswahili labda.
Kuna za Kimasai, kuna za Baganda, kuna za Waha, kuna za nani Wasukuma, Wanyamwezi, Waluya, Wakikuyu. Kuna mila ndani za Wapemba, Wazanzibar. Ndani ya Kiswahili kuna mila na desturi nyingi. Kwa hiyo hatufanyi hivyo kwa sababu ya kuleta mila na desturi za Kiswahili. Sisi tunafanya hivyo kwa ajili tu ya muungano wa Afrika. Kwa hiyo hiyo nafikiri inaeleweka sababu gani ambazo inasababisha tufanye shughuli tunazofanya nao. Jambo lingine ni kwamba kuhusu tumefanya nini hapa Ethiopia. Nilipokuja hapa kulikuwa hakuna neno Kiswahili kwa ufupi. Kulikuwa kuna Waswahili, sio kwamba hakukuwa na Waswahili, maana ubalozi wa Kenya kuna Waswahili wanaongea Kiswahili, ubalozi wa Tanzania umekuwepo hapa kwa muda mrefu, kuna Waswahili wanaongea Kiswahili, Africa Union kuna Waswahili, kuna Somali Embassy ama ubalozi wa Rwanda, ubalozi wa Burundi. Kuna Waswahili wapo hapa United Nations, Umoja wa Mataifa, kuna watu wengi wanaongea Kiswahili, lakini kuenda nje ama kutangaza kwamba mimi naongea Kiswahili, hiyo ilikuwa haipo. Hadi sasa hivi tunaendelea kupambana. Wa Ethiopia ukiimba muziki wa Kiswahili hayatwende tetema, wanasema that's African music. No, sio African music. Huo ni muziki wa Kiswahili. That's Swahili music. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nilipokuja hapa ikaonekana kwamba tuanzishe at least mahali ambapo chumba kimoja watu wote wanaoongea lugha ya Kiswahili tunaweza kukutana na kuzungumza mambo yetu ama kuangalia namna tunaweza kuleta Kiswahili hapa nchini Ethiopia.
Hilo ambayo ndio lengo haswa ambayo tunalipanga kuhakikisha kwamba Kiswahili kimepitishwa katika sera za kufundisha hapa nchini Ethiopia, katika Wizara ya Elimu, Ministry of Education. Sheria zipitishwe, Kiswahili kifundishwe kuanzia shule za msingi hadi chuo. Hiyo ni moja, ni lengo ambayo tunalo. Kwa hiyo kwa ufupi nafikiri kwamba shughuli ambayo tumeifanya ni kwetu watu wanaongea lugha ya Kiswahili pamoja, kuwa na tamasha za Kiswahili. Kwa mfano watu wa Safaricom kwa mfano wamekuja hapa ni watu zaidi ya 700, na walipofika hapa hakuna mtu ambaye wanaweza kumkimbilia mwingine yoyote. Hapana, huwezi kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania ama wa Kenya ama wa Rwanda ama wa Kongo kuongelea mambo ya kuuliza labda ni wapi unaweza kupata ugali, ni wapi unaweza kupata samaki, ni wapi unaweza kupata pilipili ama kachumbari ama vyakula kama matoki. Kwa Wakenya wanasema matoki, lakini sisi tunasema ndizi za kupikia ama mihogo. Hayo mambo huwezi ukayapata kwa ubalozi wa wowote ama African Union. Kwa hiyo ukiwa na masuala namna hiyo unakuja kwetu, ama kama unahitaji labda kitabu cha Kiswahili ama unahitaji labda vitu kama habari, unahitaji mtu anaenda Kenya ama mtu anaenda Uganda, mtu anaenda Rwanda, Burundi ama Tanzania. Kawaida kama unafanya kazi ubalozi wa Kenya huwezi ukauliza kuna mtu anatoka hapa anaenda Uganda.
Labda kabla sijakukatiza, labda kuhusu sasa Ethiopian Swahili Community na vile mumeunda na wewe ni mwanzilishi na mlikuwa mumeunda si kusaidia watu pekee ambayo wanaongea Kiswahili, labda kufunza wa Ethiopia pia wajue Swahili. Na hiyo kitu ilikuwa muhimu sana hadi ukawa na madarasa mingi hapa mjini Finfinne. Labda changamoto ambayo ulilipitia kupata hizo darasa kufunza watoto. Je, kuna kuanga na watoto hapa? Kuna watu ambao wanapenda kufunza Swahili ambaye sasa wewe mwenyewe umepitia changamoto hadi wa leo, umefikia wapi na hawa, na unahitaji usaidizi labda kutoka wapi usaidiwe kufunza, kuendelea kufunza sasa nchini Ethiopia Swahili kupitia sasa chama hizi cha Kiswahili hapa nchini Ethiopia?
Ni kweli sijaligusia hilo. Nilipofika hapa tumeanzisha mara ya kwanza kabisa kufundisha lugha ya Kiswahili hapa Ethiopia. Ilikuwa ni sisi Ethiopian Swahili Community, na changamoto ni kubwa sana, huwezi kuamini. Maana tumejaribu kuongea na wanaohusika ili watupatie kitambulisho cha kufundishia. Jambo la kwanza ametuambia kwamba ni lazima uwe na kitambulisho, documents ambazo ni zinaitwaje, diploma, at least masters, kupanda hadi juu, zaidi ya masters kwa lugha hiyo hiyo ambayo nataka kuifundisha.
Ya Swahili
Na mimi ni mwanaharakati, sio mwalimu wa Kiswahili ama sio mtu like experts, mtaalamu wa Kiswahili. Hilo ilikuwa ya kwanza. Jambo la pili, wakatuambia kwamba lugha ya Kiswahili haipo katika lugha zinazoweza kufundishwa hapa nchini Ethiopia. Kwa hiyo sisi tumeanza kufundisha Kiswahili kupitia katika ile kuleta tamaduni za Afrika na historia ya Afrika pamoja. Kwa hiyo ili uweze kuleta tamaduni za Afrika unaweza kufundisha at least lugha. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto.
ya changamoto
Changamoto nyingine ni wanafunzi, watu hapa hawaelewi lugha ya Kiswahili, hawajui manufaa ama faida za lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine ambayo tumeipata, lakini pia changamoto ya vitabu, changamoto ya mahali tunaweza kufanyia shughuli hizo. Kama kuna mtu anaweza kutusaidia at least kutupatia shule ambazo tunaweza kufundishia, hiyo inaweza kuwa pia msaada mkubwa.
hiyo inamaanisha kuwa imekataliwa kutoka sasa wasimamizi wa elimu hapa nchini Ethiopia. Hawataki kama hauna degree ama masters ya Swahili huwezi ukafunza. Hiyo ni baadhi ya vitu walikuwa wanahitaji hizo ndio uendelee kufunza hapa nchini Ethiopia.
Hiyo ni sio tu kwa nani, kwa Kiswahili peke yake, ni kwa lugha zote. Na sasa hivi tunapambana katika vyombo vya habari na Ministry of Education.
Wakubali bila, kwa sababu kupata mtu ambaye kuna masters ya Swahili hana haja ya kuja Ethiopia kufunza watu wa Ethiopia Swahili.
Hiyo haiwezekani, huwezi ukawapata hata.
Yeah. Ni ngumu sana. Labda kupitia as a special language unaweza labda ukawasurutisha wakubali nyinyi ama Ethiopian Swahili Community waendelea kufunza hapa nchini Ethiopia.
Sisi tuna mpango wa kupeleka walimu wetu katika kama Baraza la Taifa la Tanzania BAKITA, Wawapatie trainings ama mazoezi ya muda mfupi ili at least waweze kupata certifications, halafu ndio tu present tuone kama tunaweza kupata kitambulisho cha kufundishia. Hatujui hata kama hiyo inawezekana, lakini kuna vita nyingine tunaipigana hapa kwa sababu hapa Ethiopia kuna lugha ama vitu viwili, kuna foreigner na kuna local. Yaani unapoongea lugha zote zimekuwa katika hayo maeneo mawili. Kuna lugha za hapa za asili ya hapa Ethiopia
Za asili nchini Ethiopia yenyewe na kuna ile ya nje,
kuna Gurage, kuna Afar, kuna Somali, Tigrinya, Kitigrinya, Kiamhari, Kioromo. Hizo ni local language, ni lugha za hapa sasa za asili ya Ethiopia. Na kuna foreign language ambazo zote zina ni Kifaransa, Kichina, Kiingereza, Kispanish, lugha hizo zote ni za foreigners. Kwa hiyo sisi tunapambana kuwa na sehemu nyingine ya tatu sasa ambayo itakuwa ni African language ama lugha ya Afrika,
lugha ya Waafrika sasa
kwa sababu Kiswahili sio foreign language. Huwezi ukalinganisha Kiswahili na Kifaransa, haiwezekani.
na Kifaransa
Hiyo ni foreign language, lakini hapa ni makao makuu ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo tuna lugha ya Afrika ambayo ni Kiswahili. Tunahitaji lugha hiyo itengewe nafasi ya tatu sasa, ambayo itasababisha sheria zote zinazoendana na hiyo lugha ziwe mpya kabisa, zisiwe local wala zisiwe foreigner.
foreign
Kwa hiyo hiyo ndio vita tunaipigana hata kwenye media, kwenye TVs, hata kwenye nani, kwenye shule. Tumeenda juzi, jana in fact tulikuwa chuo kikuu cha Addis Ababa, tulikuwa tunaongelea hilo kwamba chuo kikuu cha Addis Ababa hamwezi mkafundisha Kiswahili kama foreign language, lakini pia hamwezi mkafundisha Kiswahili kama local language.
kama local language pia.
Kwa hiyo hayo ndiyo matatizo ambayo tunakutana nayo, bado tunajaribu kupigana tuone kama inawezekana. Tukifaulu hapo tutakuwa tumefaulu kwa Ethiopia yote, kwa sababu itakuwa utambulisho mzuri.
Alafu kuna changamoto moja ambayo mimi nilikuwa nimeona na watu wengi walikuwa wanaongea kuhusu Waafrika wote, kwa mfano wale ambaye hawaongei Swahili hasa na hawakaribiani na East Africa, hasa North Africa ama South Africa, kukubali lugha hiki ilikuwa ngumu kwao, kwa sababu wengi wanasema, hata kwa mtandao nimesema kwamba nimeona kwamba wanasema ni lugha ya Wabantu. Wengi wanasema Swahili ni lugha ya Bantu. Sasa maybe maoni yako kuhusu hili, unaweza ukawaambia nini hawa watu, labda uhakikisha kwamba hii si lugha ya Bantu bali ni lugha ya Waafrika wote,
Huo ni upotofu ama ni kutokuwa na habari sahihi. Hata ukienda kwa Wikipedia ambayo kila mtu anaweza kuipata, inaweza kueleza vizuri chimbuko la Kiswahili. Kiswahili hakina, huwezi ukasema kwamba Kiswahili ni Semitic ama ni Cushitic ama ni nani, ni Bantu, kwa sababu ni mchanganyiko wa lugha zote. Unaona, ukienda kwenye Cushitic unakuta maneno yamo. Kwa mfano hizi lugha ya Oromo, Kioromo kuna hizi kama umri. Unaona lugha neno hilo umri, umri ni umri kwa Kiswahili na kwa mfano Oromo, hiyo ni Cushitic. Lakini ukija kwa Semitic kama Amharic na Tigray na Tigrinya na lugha nyingine zote Kitigrinya, unakuta kuna maneno mengi sana: dakika, saha, sahani, misumari, mzani. Hayo maneno yote yametoka kwa Semitic. Na kwa Bantu ni asilimia kubwa, labda unaweza kusema kama 60% ametoka kwa lugha ya Bantu, lakini haifanyi lugha ya Kiswahili kuwa ni lugha ya Kibantu. Utakuwa muongo kabisa ukisema kwamba unaweza kuelewa message yote kwa Kiswahili kama unaongea lugha, kwa mfano kama unaongea lugha ya Uganda ambayo Kiganda ama lugha ya Uganda Kiganda, huwezi ukaelewa Kiswahili, yani maneno yote nani, process yote yeah, hiyo haiwezekani kwa sababu ni mchanganyiko.
neno zote za Swahili.
Kwa hiyo mtu anayesema kwamba ni lugha ya Kibantu au ni watu ambao kuna nadharia nyingi nimesikia. Kuna wengine wanasema ni lugha ya Kenya, kuna wengine wanasema ni lugha ya Tanzania, kuna wengine wanasema ni lugha ya Zanzibar, kuna wengine wanasema ni lugha ya Waislamu, kuna wengine wanasema ni lugha ya nani ya utawala ambayo ni slave, utumwa ambayo ni slavery language, na maneno mengine sana utayasikia. Kwa hiyo hayo ni maneno ya wanadamu, huwezi ukayashikilia sana, lakini ukweli wa mambo ni kwamba lugha ya Kiafrika, lugha ya Kiswahili ni lugha ya Afrika ama ni lugha trading language, lugha ya biashara. Yaani hilo ndio neno ambalo lipo kwenye mitandao yote kwamba lugha ya Kiswahili imeanzishwa kwa ajili ya biashara, trade.
Labda ili Swahili sasa ikubalike hapa nchini Ethiopia, kwa sababu Ethiopia saizi inapakana na East Africa, Afrika Mashariki, ambaye wanaongea kwa asilimia hata zaidi ya 100, zaidi ya 60 labda Swahili, ili kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanakubali Swahili. Labda mumefikia wapi
Kwanza jambo la kwanza ama mchakato wa kwanza kabisa tumefanya ni kueleza wa Ethiopia manufaa ya lugha ya Kiswahili, the benefits of Swahili language in Ethiopia. That is the first thing we have to do. Tumeeleza vizuri kabisa kwamba jambo la kwanza, lugha ya Kiswahili hapa Ethiopia itasababisha mshikamano ama integration kwa Kiswahili no kwa Kiingereza kati ya Ethiopia na nchi zote zinazoongea lugha ya Kiswahili. Na ukiongea hapa Ethiopia, ukiongea Kiswahili wanafikiri ni Kenya. Hapana. Wengi wa member wa Ethiopian Swahili Community ni kutoka Sudani Kusini. Kwa hiyo mshikamano ule, ushikamano ile integration, the integration of Ethiopia and South Sudan, integration of Kenya and Ethiopia, Tanzania and Ethiopia, Uganda and Ethiopia, Rwanda and Ethiopia, Congo and Ethiopia and so on, itakuwa ni kubwa sana. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu tourism, utalii. Utalii umekuwa sana katika nchi mbili hapa barani Afrika ambazo zinaongea Kiswahili unaweza kusema, lakini ukipanua kidogo unaweza kuingia hadi Afrika Kusini. By the way, Afrika Kusini sasa hivi Kiswahili kinaongewa, kinatumika sana. Kwa hiyo ukitoka Afrika Kusini unakuja Botswana, unakuja alafu unakuja howe tu Tanzania.
Afrika ya Kati sasa?
Tanzania ni kubwa sana katika utalii, is among the top countries in Africa with tourism. Kwa sababu ya mlima Kilimanjaro and Ngorongoro, Serengeti National Park. Kwa hiyo alafu Kenya sasa ndio inakuja. Kwa hiyo kwa nini tusiende moja kwa moja hadi Ethiopia? Unaona? Kwa sababu na Ethiopia ina vitu vinaweza kuvutia watu kwa ajili ya utalii. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni kuhusu United States of Africa. Wa Ethiopia wote ni Pan-African. Wote, hakuna, sijakuona Muethiopia ambaye yani haelewi Pan Africa maana yake ni nini. Ukienda labda Kamerun ukiwauliza Pan Africa, wengi wananchi hawajui. Labda wale ambao wako madarakani wanaweza kuambia, wanasiasa wanajua.
Kwa sababu wanasema Ethiopia ni mama wa Afrika, wanaipenda Afrika, na kwa sababu na ofisi mingi za Waafrika, kwa mfano Africa Union na zingine zote ziko hapa.
Kwa hiyo kwanza ni washukuru wa Ethiopia wote kwa makabila yao na nani na dini zao na nini na nini, tamaduni tofauti, lakini wa Ethiopia jamani, nyinyi ni wa Pan Africa na yani nawavulia kakofia. So kwa hiyo hatuwezi tukawa na muungano ulio imara wa Afrika bila ya kuwa na lugha. Ni kama kujenga nyumba ambayo haina msingi. Kwa hiyo nani wa Ethiopia, kama nyinyi mna pambana ama mnataka kukaa kiti cha mbele, kwanza lazima mfikirie namna ya kuwasiliana na Waafrika wote kwa jumla bila ya kutumia lugha ya mtu mwingine, kwa sababu hatuwezi tukatumia Kiingereza ama Kifaransa ama lugha nyingine za kikoloni. Hiyo ni ya tatu. Jambo la mwisho ni kuhusu uchumi wa Ethiopia. Pale ambapo watu wanaongea lugha moja, uchumi ama pesa zinatembea vizuri. Nafikiri umeona vitu vinaweza kutoka Uganda moja kwa moja Kenya bila matatizo yoyote. Vitu vinaweza kutoka Uganda hadi Kongo ama Rwanda hadi Tanzania bila matatizo yoyote. Watu wanaweza kusafiri kirahisi kwa sababu wanaongea lugha moja ambayo inawakutanisha. Kwa hiyo naweza kusema kwa ufupi tu kwamba hizo ni kadha kati ya faida za Ethiopia kupitisha Kiswahili. Na iwapo sasa Kiswahili kitapita hapa, tutaanza kuongelea sasa United States of Africa.
Kwanza. Sasa inamaanisha kuanzia hapa Somalia pia wataanza kuongea Swahili. Inamaanisha mko na mpango hata labda kuhakikisha kwamba Horn zote, Horn of Africa nikimaanisha Somalia, Djibouti, Eritrea na Sudan pia. Sudan Kusini tayari wanaongea Swahili na wamekubali Swahili. Labda maoni yako kuhusu hili. Ethiopia ikikubali, wewe unafikiria labda nchi hizi zote za Horn watakuwa wanakubali Swahili?
Kwanza Ethiopia hata wasipokubali, Somalia itaingia, maana wameapply. Hii ni mara ya pili. Jana nimesoma habari kwamba katika mkutano wa kilele East Africa Summit ambao ulifanyika Tanzania, Arusha, Somalia, rais wa Somalia mwenyewe ambaye amechaguliwa mwezi uliopita ameenda kule Na kuomba kwamba anahitaji Somalia iingie katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Na huwezi kuingia jumuiya ya Afrika Mashariki bila ya kuwa na nini? Bila ya kuwa na Kiswahili. Unaona? Na Ethiopia pia wameonyesha nia ya kuingia katika jumuiya ya East Africa ama East Africa Community.
East Africa.
Wameonyesha nia, tunajua kwamba wameapply, hata sasa hivi hiyo ipo. Kwa hiyo iwapo Somalia na inaonekana msimu huu watapita. Mwaka 2012 rais huyo ambaye amerudi madarakani, Bwana Mohamudu Shehe, huyu mpya.
Farma, yule mpya sasa, sio Farmajo wa zamani,
Ya, huyu wa zamani, unajua huyu mpya alikuwepo, alafu huyu mwingine Farmajo akaingia, alafu huyu ambaye alitoka ndiye amerudi sasa.
amerudi sasa,
Yeah, so kwa hiyo kipindi alikuwa rais mwaka 2012 aliomba kwamba Somalia iingie katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, akakataliwa. Nafikiri Rwanda ndio walimkatalia. Kipindi hicho hicho DRC Congo wakaomba na wamekuwa approved, wamekubaliwa, kwa sababu Wakongomano wanaongea Kiswahili, lakini Wasomali hawaongei Kiswahili.
wakakubaliwa.
Kwa hiyo kipindi hiki wataingia, mimi na uhakika, maana ombi lake yani ameonyesha kwamba huwezi kuongelea East African Community ukatoa Somalia. Na ni kweli kabisa, maana local location ya East Africa Somalia ipo.
Bado Somalia na pia Horn zote ziko bado East Africa.
Yeah, kwa hiyo Somalia itaingia, hilo halina mjadala. Na wakiingia kama kawaida, Kiswahili ni lazima kianze kufundishwa hapa.
Itakuwa itaenea sasa kutokea itaenea Somalia na pia labda Djibouti, Eritrea na Ethiopia na pia Sudan pia,
Yeah, lakini Ethiopia binafsi sisi tunasisitiza kwa sababu haya ndio makao makuu ya Umoja wa Afrika.
Umoja wa Afrika.
Na Umoja wa Afrika umepitisha Kiswahili kuwa ni lugha rasmi ambayo ni official language, lakini pia lugha ya kufanyia kazi ambayo ni working language. Na sasa hivi yani tunajaribu kupigana tuone kama document zote ama vitu vyote vitakavyokuwa vinaendelea ndani ya Umoja wa Afrika ama African Union viwe vinapita kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunaamini kwamba Ethiopia Kiswahili kitakuja.
Labda swali langu ingine ni kuhusu labda shirika la Swahili, Ethiopian Swahili Community. Ukielewa ya kwamba kuna shirika kama hili nchini Ethiopia, nchini Kenya, na pia kuna shirika kama hizi nchini Tanzania, na pia kuna shirika ingine ya dunia ile tunaita Chaukidu. Labda ushirikiano yenu kati ya shirika hizi, kwa sababu shirika hizi ni wametoka katika eneo ya ambayo watu wanaongea Swahili, na Chaukidu ni chama ambayo inaweza ikasaidia pia Ethiopian Swahili Community. Labda ushirikiano wenu iko vipi kati ya Ethiopian Swahili Community na shirika zingine za nje za nchi?
Kwanza ningependa nikwambie kwamba Ethiopian Swahili Community ni Pan-African 100%, yani 100%, kwamba 100% ni Pan-African. Na hizo shirika zote ama hizo idara hivi vyama vyote ambavyo umeviongelea, kawaida tu ni vyama vya watu wanaongea Kiswahili. Chaukidu ninawasiliana nao, tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Kuna mama mmoja hata nafikiri anaongoza Chaukidu Kenya, Sara. Tunafanya kazi nao kwa ukaribu sana. Lakini wao kila mtu anayeongea Kiswahili anaweza kujiunga. Sisi lazima uwe Mwafrika ndio uweze kuunga na Ethiopian Swahili Community.
Na kama kuna mtu ambaye si Muafrika na anaishi Ethiopia anataka kujiunga na nyinyi, labda itakuwaje sasa?
Au wanatafuta hivyo vyama vingine.
Za nje sasa, za ulimwengu kama Chaukidu
Ya, hivyo vyama vingine ya Chaukafa, Chaukidu, chama cha Bakita, kuna vyama vingi sana vya Kiswahili ambavyo vinashughulika na mambo ya Kiswahili kama kufundisha, kama tamaduni, nini na nini, historia, vitu vya namna hiyo. Zipo nyingi, idara nyingi sana, unaweza kujiunga na vyama vingi sana. Lakini sisi kwanza lazima uwe Mwafrika. Na hao watu wote tunafanya kazi pamoja, haina shida, lakini sisi kama sisi tunahakikisha kwamba tu lugha nani, shughuli ambayo lengo la shughuli tunazozifanya ni kuhakikisha kwamba ni lengo ni Kiswahili, lakini muungano wa Afrika kwanza.
Swahili.
Na sisi wenyewe tuna mpango labda wa kufungua idara nyingine ama ofisi nyingine, nchi nyingine nje ya hapa Ethiopia. Hata hapa ndani ya Ethiopia tuna mpango wa kutoka hapa Addis Ababa na kwenda nje ya Addis Ababa. Kwa hiyo sisi wote tunashirikiana, lakini lengo letu unaweza kukuta mahali pengine tofauti kidogo nao wengine.
Inaweza ni sawa. Labda vitu zingine ambaye nilikuwa umenikumbusha ni kwamba Ethiopian Swahili Community na ulikuwa umepeana jina ingine ya African what? Labda unikumbushe.
Africa United Initiative Organization.
Ya Africa United Initiative na Ethiopian Swahili Community. Kwa nini umebadilisha hii jina kutoka Ethiopian Swahili Community kwa African Initiative labda Organizations?
Hatujabadilisha, tumeanza na Africa United Initiative ambayo ni mpango maalum wa muungano wa Afrika kwa Kiswahili, ama msingi wa muungano wa Afrika.
African United Initiative imekuja mbele ya Ethiopian Swahili Community.
Ndiyo.
Labda lengo ya Africa United Initiative na labda inalinganishwa vipi na Ethiopian Swahili Community sasa ikawa ni jina moja
Inalinganishwa kwa sababu kwanza Africa United Initiative inaweza cooperate kwa nchi yoyote.
barani Afrika,
Lakini hata nje ya nani ya Afrika, kwa sababu kwa mfano Maulana Karenga, Dr.
nje ya Afrika pia. Waafrika kuna wengi ya.
Maulana Karenga Marekani mwa asili ya Afrika, yeye ni Mwafrika, anakuambia kwa mimi ni Mwafrika. Japokuwa amezaliwa Marekani lakini ni Mwafrika. Bob Marley ni Mwafrika, amezaliwa Jamaica. Kwa hiyo inaweza Africa United Initiative Organization inaweza kufanya kazi pale, lakini Ethiopian Swahili Community haiwezi kwenda nje ya Ethiopia. Unaona? So hiyo ndio sababu, lakini zote ni jina moja tu. Hii Ethiopian Swahili Community nickname yetu tu tunaitumia sisi kama sisi, lakini tukienda nje, iwapo tutavuka mpaka Ethiopia, tutabadilisha na waweza kusema labda Kenya Swahili Community, Africa United Initiative, Kenya Swahili Community. Kwa sababu mahitaji ya hapa Ethiopia sio mahitaji labda tukienda Botswana, sio mahitaji ya Botswana. Kwa hiyo ndio sababu tuna majina hayo mawili, lakini yote ni sawa kwa sababu mpango tu ni kutafuta muungano wa Afrika.
Lengo ni moja. Labda umeona labda mnafikiria umeona Ethiopian Swahili Community kuanzia leo miaka moja ijao ama miaka 2 ama 3 ijao, labda unafikiria kutimiza lini? Na baada ya miaka 3 tunaweza tukaongea juu ya nini ambaye tumesema Ethiopian Swahili Community imefanya na ikatimiza na ikasaidia labda kueneza Swahili nchini Ethiopia na pia barani Afrika labda.
Let me tell you this, this is our vision. Jambo la kwanza, tunahitaji Kiswahili kifundishwe kuanzia shule za msingi hadi chuo hapa nchini Ethiopia. Jambo ambalo Kenya ilifanya mwaka 1975 walipitisha sheria, I think ni A4 or 4A, sijui ya 844.
844. Kulikuwa na 844 ambayo imeleta Swahili.
Kwa hiyo tunataka hiyo hapa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaitaka African Kiswahili Center in Ethiopia, yaani ambayo ni jengo ambalo litakuwa limetengwa kwa ajili ya historia ya Kiswahili, tamaduni za Kiswahili, kama vile si mna Oromo Culture Center, eh?
Yeah, Cultural Center.
Ya, kuna British Council, kuna British Council, kuna Germany, sikumbuki jina lake hapo, kuna France, Alliance Francaise, vitu vya namna hiyo.
Abagada Cultural Center.
Kwa hiyo tunahitaji, hatuwezi tukawa na British Council tunajisahau sisi wa Afrika wenyewe hapa Ethiopia. Tunahitaji African Kiswahili Center in Addis Ababa. Hilo ni jambo ambalo sasa hivi hata tunajaribu kupigana tuone kama tunaweza kupata eneo hilo kutoka kwa Addis Ababa Mayor. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tunahitaji eneo la Kiswahili, Swahili area, kama ni Adababa ama square, ama ni barabara ama ni eneo kama hapa tuko wapi? Shiromeda, eh? Ya, kama ni eneo lote linaitwa Shiromeda, linaitwa Kiswahili kama eneo lote, lakini ni lazima tuwe na jina yani la kututambulisha sisi.
Shiromeda kwa sasa. Swahili.
Na kwenye ofisi ama Swahili African Swahili Center hatuwezi tukachukua Africa Union. Hapana. Ile African Union iko pale na hauwezi ukaingiza mambo ya Kiswahili ambayo tunayapanga kuyafanya katika Africa Union, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunahitaji separate one. So mambo hayo matatu ndiyo haswa tunayatafuta. Maana sisi hatutafute kufundisha Kiswahili sana kiivo, kwa sababu iwapo ikipitishwa tu sisi tutakuwa kazi yetu imeisha, itakuwa imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo hatuna haja sasa.
Labda mna mpango gani ya kutimiza hizi lengo tatu sasa ambayo umeyataja? Labda mumefikia wapi katika lengo yenu kwenda kutafuta ama kwa maofisi ambayo tayari mumeshafika wapi na mnapanga kufika wapi ndio mtimize hizo lengo Na kwa maoni yenu mnaweza mkatimiza hizi lengo katika miaka mingapi ama miezi mingapi kuanzia leo?
Mimi nilikuwa nimepanga tu kama miaka 2, lakini naona inaanza kusumbua sumbua.
Inachukua zaidi ya hiyo.
Mimi nilifikiri tu kwamba hata miaka 2 tutakuwa tumeshapitisha Kiswahili hapa Ethiopia, lakini inasumbua. Kwa hiyo njia ambayo tunaipitia kufikia hayo mambo, jambo la kwanza kuhusu kupitisha Kiswahili kifundishwa hapa nchini Ethiopia, hilo ni swala ambalo linaendana na bunge ya Ethiopia hapa. Unapeleka maombi kwa waziri wa elimu, Minister of Education, alafu wao wanapelekea bunge na waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Abiy Ahmed, alafu wanaamua sasa kutokana na faida hizi Kiswahili ni vizuri kifundishwe hapa nchini Ethiopia. Tumeandika barua, tumepelekea waziri wa elimu, tumepelekea Minister of Culture and Sports, tumeandika barua, tumepelekea Mayor Addis Ababa Mayor Bi Adanech Abebe.
Adhanecha Abebe
Tumejaribu kupitia katika Minister of Foreign Affairs. Kila mahali tunapita, tunaandika barua, tunapeleka, tunaenda kule, tunapiga hodi mpaka itakapofika pale tunapoenda labda watapitisha. Hatujui, hilo ni ombi la watu, tunaomba sisi sasa. Jambo lingine ni kwamba tunapitia katika vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunataka tuvitawale kwenye ili eneo la Kiswahili. Na bahati nzuri vyombo vingi vya habari hapa nchini Ethiopia, TV, runinga hizi nani, gazeti, hizi za radio stations zote wanapenda entertainment. Na entertainment karibu ya zote zimetawaliwa kwa lugha ya Kiswahili. Kama unahitaji kipindi cha entertainment, ni vizuri uende kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hapo tukipita kwenye vyombo vya habari vyote wakiwa wana idara za Kiswahili, sasa kule juu kwa wale wabunge watakuwa wana haja labda ya kuanza kufikiria lugha ya Kiswahili.
na chama cha East African Commission, vile Somali walikuwa wanaomba, labda inaweza ikasaidia Kiswahili kubalike sasa nchini Ethiopia,
Lazima. Kwa sababu jumuiya ya Kiswahili, jumuiya ya nani ya Afrika Mashariki ndiyo jumuiya pekee hapa barani Afrika ambayo ina lugha ya kwake.
ambayo ni Swahili,
ECOWAS, yeah, ECOWAS wanatumia Kifaransa na nani na Kiingereza. Hiyo ni magharibi mwa Afrika, hizo za kina Ghana.
zile tunaita foreign language. So wanatumia foreign language kama lugha yao.
Yeah. SADC ambazo ni nchi za kusini mwa Afrika wanatumia Portuguese, Kiingereza na Kifaransa. East Africa wanatumia Kiswahili na Kiingereza, nimesikia wanataka kuweka hata Kifaransa. Lakini East Africa ama Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio jumuiya pekee ambayo ina lugha at least ya kwao ambayo unaweza kuongelea. Kwa hiyo nchi yoyote inayoingia katika jumuiya ya Afrika Mashariki inapitisha Kiswahili kinaanza kufundishwa. Hiyo ni lazima, yani inajulikana. Kwa mfano Rwanda walikuwa tayari wanaongea Kiswahili anyways, lakini wameingia wakapitisha. Burundi wameingia 2009, Burundi na Rwanda wameingia wakaingiza Kiswahili. Tayari Kiswahili kinafundishwa Burundi na Rwanda. 2015 Sudani Kusini wameingia na wakaanza kufundisha. Na Congo DRC tayari wanaongea, kwa hiyo haitakuwa na haja. Lakini na hapa Ethiopia sasa wakiingia pale, hiyo itakuwa imeisha yenyewe. Itakuwa automatically
Labda swali langu la mwisho kabla tumalize, kama Ethiopia itakubali kufunza Swahili katika nchi yao na pia wakubali kujiunga na East African Commission, East African Community, wakubali kuingia katika East African Community na labda hata Horn zote ambaye ni Djibouti, Somalia tayari umesema wako na nia ya kuingia katika East African Community, na pia Eritrea na Sudan.
community. Na Sudani
Na Sudan Kusini tayari I think wana nia ya kuingia katika East African Community.
wameingia tayari wao.
Tayari wameingia. Na sasa kama nchi zote za Horn zote iingie, na iko na faida gani labda kwa nchi hizi za Horn ambaye ni Ethiopia, Somalia, Eritrea na Djibouti ambaye tayari bado hawajajiunga na East African Community? Labda kwa maoni yako inaweza ikasaidia nchi hizi vipi wakijiunga katika East African Community?
Hapo unaongelea zote hizi nchi za pembe la Afrika, sio Ethiopia peke yake.
Za Horn za pembe la Afrika, sio Ethiopia peke yake.
Kuna faida kubwa. Jambo la kwanza ni wananchi kuweza kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine bila ya usumbufu. Unaona, hilo la jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu ufanyabiashara. Mtu ambaye anafanya biashara, kwa mfano kama unatoa injera kwa wingi, sio unatoa mbili tatu tu, unataka kuzipeleka Uganda, sasa hivi inawezekana ikawa almost kama haiwezekani, lakini tukiwa pamoja unaweza kuipeleka hiyo injera bila matatizo, kwa sababu hautahitaji hata passport sijui nini na nini, unahitaji tu kitambulisho ama barua, unaenda hapa unamaliza siku ngapi kule, afu narudi. Unaona hizo, huu usumbufu wote sijui wa kupeleka
Za biashara. Sasa biashara inakuwa rahisi kwa Waethiopia na wale wa Horn zote kupeleka labda bidhaa zao katika East Africa
inakuwa rahisi sana kweli kabisa. Unaweza kutoka Kongo kuingia Tanzania sasa hivi, yani hauhitaji usumbufu, hauna passport ya mambo hayo.
bila pasipoti. Sasa
Ukipita pale unapotokea, ukitoka Kongo pale mpakani unapita duani inaitwa kwa Kiswahili, alafu wanakuandikia tu, unasema mimi naenda Tanzania, nitakaa hapo siku ngapi, alafu nitakuwa nimerudi, ama kama nitakaa miezi mingapi nitarudi hapa, nitaomba barua nyingine. Kwa hiyo hiyo ina rahisi
kuingia sasa East African Community inamaliza ile kizuizi ya biashara zote
zote, hiyo inaisha. Jambo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu usafirishaji watu na vitu. Kwa mfano basi hapa Ethiopia hakuna basi inayoenda Kenya, na ni karibu sana by the way kutoka hapa kwenda Nairobi ni karibu sana kuliko kutoka Nairobi kwenda Kinshasa Congo, ambapo ni mwisho kabisa, ni kutoka east hadi west.
hadi Nairobi pia. Ni karibu, ni zaidi ya kilomita 1000.
Yeah, kwa hiyo hiyo pia itakuja kuwa rahisi kwa sababu kutakuwa kuna basi ambazo zinasafirisha watu wa hali ya chini, kwa sababu hawa watu wanaoenda na mandege ndege hawa ni watu wenye pesa hawa. Watu wa hali ya chini kama mama yangu huyo hawezi kwenda kwa ndege. Unaona hiyo
Sasa hiyo itasaidia middle class pia kutembea vizuri ama kuzunguka katika East Africa na Horn zote,
na kufanya biashara pia, kwa sababu ngoja nikwambie, wewe kama ni Ethiopia unaishi hapa Ethiopia, ukienda Marekani ama Canada ama Ufaransa, kuna baada ya miaka 30 kuna 0.9% wewe kuwa milionea.
kufanya biashara pia.
Ukitoka hapa wewe unaenda nchi hizo nchi za magharibi 0.9%.
Kwa nini sasa?
Unaona? Lakini ukitoka hapa ukihamia kama Zimbabwe ama Zambia ama Uganda, kuna zaidi ya 20% unaweza kuwa milionea baada ya miaka 20. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna biashara nyingi sana Africa, by the way. Kuna opportunities. Kwa hiyo wa Ethiopia wataweza kuchukua hizo nafasi za opportunities. Wa Ethiopia ni watu wa nani, waadilifu sana. Wataweza kuchukua hizo opportunities, lakini pia kutuma vitu itapungua. Kwa mfano kama pesa. Hapa Ethiopia huwezi ukatuma pesa yoyote mahali popote. Unafikiri unajua hiyo eh?
Ni ngumu, ni ngumu sana.
Hizi haya mambo ya M-Pesa sijui nani Airtel Money sijui nini na nini, hiyo haifanyiki hapa Ethiopia, inafanyika ndani ya Ethiopia, lakini huwezi ukatuma pesa nje ya Ethiopia.
Hakuna
Kwa hiyo hiyo itakuja kuwa rahisi kwa njia hiyo. Lakini jambo muhimu sana ni ushikamano wa watu wa jumuiya ama wa familia za nani za nchi hizo mbili. Kwa sababu wa Ethiopia na wa Kenya wamekuwa wajirani wema sana kwa muda mrefu, unaona. Kwa hiyo wakiwa at least wana lugha wanaweza kuongea, inazidi kuwa na nguvu sasa. Nafikiri hizo ni kidogo tu katika faida ambazo unaweza kuziongelea Ethiopia inaweza kupata ama hii nani pembe la Afrika inaweza kupata katika kujiunga na ya.
kujiunga na East African Community.
Lakini kuna moja nimeisahau ambayo nimeigusia lakini sijaeleza vizuri, ya usafirishaji wa watu na vitu. Kwa mfano Ethiopia, vitu vyote vinavyokuja hapa vinapitia katika kutoka Djibouti hadi hapa bandari
Bandari hizo za Djibouti na Somaliland,
na Somaliland alafu na nani na Kenya, sijui ni Lamu ninaitwaje hii nani Lamu na nani na Mombasa.
na Kenya pia. Lamu na Mombasa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mzunguko wa vitu utakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kwa mfano sasa hivi sijui kama Ethiopia inalipa taksi nyingi kupitisha vitu vyao kupitia kwa hizo bandari.
Lakini kwa mfano Eritrea ikijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Djibouti imejiunga, Ethiopia imejiunga na Somalia, hizo zote zitakuwa tax free. Unaona? Ethiopia ikitaka kutumia hizo bandari zote hizo haiwezi ikachukuliwa pesa ikacharge kama nchi ambayo iko nje ya hiyo jumuiya. Kwa hiyo na hilo ni lazima tulishikilie sana, kwa sababu vitu vingi tunavyovitumia vinapita katika hizo bandari. Kwa hiyo hayo ni manufaa makubwa sana, hasa katika nchi ya Ethiopia ambayo ipo ndani, ama kwa Kiingereza wanasema landlocked country.
Basi wapenzi watazamaji, vile umesikia kutoka Imani ambaye ni mgeni ambaye tumealika katika studio yetu leo. Imani ametoka katika jumuiya ya Swahili nchini Ethiopia. Yeye ni mwanzilishi wa jumuiya ya Swahili na pia wamekuwa na jina ingine ya African United Initiative ambayo inaweza ikaenea katika nchi zote za barani Afrika. Na mengi labda umesikia kutoka yeye mwenyewe. Kwa niaba ya wenzangu na wale wote ambaye walitufanikishia kipindi hiki, ikiwemo mpiga picha wangu, na watakia jioni njema.